Je, itatosheleza mtu amefanya makosa hayo katika siku moja, amemwingilia ahali yake katika mchana wa Ramadhani, alafu kabla ya kutoa kafara akarudia tena kosa hilo hilo kabla hajatoa kafara, pengine jambo hilo kalifanya asubuhi, alafu jioni karudia tena hivyo hivyo. Je, kafara zitakuwa mbili au kafara ni moja? Unanielewa? Hilo ni suala la kwanza. Suala la pili ni suala la ahli yake. Je, ahli yake naye mwanamke naye atalazimika atoe kafara au kafara ni kwa mwanamume peke yake? Sio wote wamefungua kwa jimaa. Je, itamlazimu mwanamume peke yake au na mwanamke pia? Na pia suala mathalan, amefanya kosa hilo alafu kabla ya kulitoa kafara ikawa yuko safarini, akapata safari ya ghafla, akapata udhuru wa safari, lakini kosa lilitangulia. Je, atahesabika tena kwamba maanake akipata safari ni udhuru wa safari, lakini umekuja baada ya kosa. Sasa udhuru ulipojitokea na ile ruhusa ilipotokea, umefuta lile kosa au kosa litabaki pale pale? Na mtu asiyejua, mimi sijui kama hukumu yake ndio namna hiyo. Mathalan, umefanya kosa hilo ukiwa hujui kwamba wewe watakiwa uache huru mtumwa au ufunge miezi miwili mfululizo au walishe maskini 60. Sijui, najua kwamba haifai tu, lakini sijui kama kuna kafara. Je, kuna upendeleo fulani utapewa au hukumu ndio hiyo hiyo? Kala jingine ni suala la mtu atakapokuwa amefanya jambo hilo la jimaa katika saumu ya kulipa saumu ya Ramadhani. Yeye ilikuwa siku ile analipa Ramadhani, sio ndani ya Ramadhani. Anatekeleza saumu ya faradhi ya kulipa mwezi wa Ramadhani, alafu akafanya jambo hilo. Je, hukumu yake ni kama ndani ya Ramadhani? Swala jingine, mtu atakapokuwa amefungua kwa kula au kunywa, ikawa tayari kashafungua katika mchana wa Ramadhani, alafu akaja akafanya jimai, je, atahesabika ni kama yule ambaye alikuwa amefunga? Yote haya ni masala yanahitajiwa yapatikane jawabu ndani yake. Kuna mambo mengi yanatajwa na wanawachuoni katika masala haya, lakini sitatosheka na yale ambayo yatakuwa yanatugusa katika mujtamaa wetu. Tuanze na swala la kwanza. Kwanza suala la tartib, labda tungeanza na hilo, tungeanza na mpangilio. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba hakulazimu mpangilio. Unaweza ukafunga, yani unaweza ukaamua hapa ni chague lipi baina ya kuacha huru mtumwa na kufunga miezi miwili mfululizo na kulisha maskini 60. Nichague lipi hapa jepesi? Kwa wakati wa sasa lipi jepesi? Kulisha maskini 60. Baadhi ya wanawachuoni wanaona mtu anakuwa na khiari, ni riwaya kutoka kwa Ahmad na ndio kauli ya Malik vile vile, lakini jumhurul ulama, na ndio kauli mashuhuri kutoka kwa Imam Ahmad, na ndio kauli ya Thauri na Auza'i na Shafi'i na wengineo, kwamba anatakiwa afuate utaratibu, na ndio kauli ya Imam Shaukani katika Al-Awtari baada ya kuitaja hadithi hii, afwan, ndio kauli ya al-Imam al-Majd ibn Taymiyyah baada ya kuitaja hadithi akasema fihi dalalatun qawiyatun ala tartib, kuna ushahidi wenye nguvu kabisa juu ya taratibu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuuliza Moja baada ya jingine. Waweza kuacha huru mtumwa? Kusema siwezi. Waweza kufunga miezi miwili mfululizo? Wasema siwezi. Mpaka ilipokuwa sasa hawezi, ndio akaambiwa, akauliza, je, waweza kuwalisha maskini 60? Kuonyesha kwamba kuna mpangilio, ukishindwa hili ndio lije hili. Na hiyo ndio kauli iliyokuwa na nguvu. Swala jingine ni swala, je, mwanamke naye atalazimika? Lazima na yeye atoe kafara? Ikiwa ametezwa nguvu, hili jambo halina ikhtilafu kwamba ameshikwa nguvu juu ya jambo hilo, basi ile ni ikhtilafu. Mwanamke amefanywa, amebakwa, masala haya hayo katika khiari yake. Sasa limekuja swala kwamba kwa khiari yake, je, na yeye atalipa kafara? Kauli ya kwanza ni kwamba atalipa, ni kauli ya Imam Malik na Abu Hanifa na wengineo. Lakini kauli hii pia nayo imetiliwa nguvu na Sheikh al-Allama Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz na al-Allama bin Uthaymeen rahmatullahi alayhima. Wao wametilia nguvu jambo hili kwamba mwanamke naye pia atatoa kafara maadamu hakutezwa nguvu. Kauli ya pili wanasema haimlazimu mwanamke kutoa kafara, kafara ni kwa mwanamume peke yake. Hii ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni, na ukitazama lafzi la hadithi lilivyokuja laelekea huko, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amemnyamazia, hakutaka kujua habari ya mwanamke. Je, mke wako naye aweza kutoa sadaka naye kuacha huru mtumwa? Je, mke wako aweza kufunga? Kama wewe uwezi, mkeo naye aweza? Hakuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali amemuuliza huyu mwanamume, na kilipopatikana kile cha kutolewa kafara pia akampa yeye, akamwambia tasaddaq ala ahlik, kuonyesha kwamba mwanamke hahusiki. Ala kuli hali, kuna mijadala mirefu katika hayo, lakini inavyoonekana kwa mwanamke katika hili hahusiki. Katika kafara nakusudia kuja kulipa lazima naye atalipa, lakini kafara, je, mwanamke naye hahusiki? Kwa mazungumzo yaliyojiri hapa kujibu hadithi, naam, hahusiki. Kwa nini? Kutajwa na kutokutajwa dalili ya kwamba aliko. Naam, hahusika. Hahusika, mbona hakutajwa? Aliyeuliza ndiye aliyejibiwa, na angekuja angejibiwa kivyake kwamba wewe haumo. Jumhuru ulama wanasema hii ni qadhiyatul hal, qadhiyatul hal, qadhiya fulani ya hali fulani tu ndio imetolewa jawabu. La yadullu ala fasukutu anha la yadullu ala alhukm, kunyamaziwa mwanamke haifahamishi juu ya hukumu. Lihtimali an takuna almar'atu ghaira saimatin, kwa ihtimali ya kuwezekana mwanamke kwamba alikuwa hakufunga siku hiyo, pengine alionyesha hakufunga. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumzungumzia mwanamke غير صائمة العذر من الأعذار. ويحتمل أن يكون سبب السكوت عن حكم المرأة ما عرفه من كلام زوجها بأنها لا قدرة لها على شيء. Nasema vile vile nihtamili sababu ya kunyamaziwa kutolewa hukumu mwanamke ni yale aliyoyafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hali ya mumewe kwamba hawana uwezo. Kwa hiyo kuna ihtimali, lakini kule kunyamaziwa kwenyewe, kule kunyamaza si hukumu. Kwa hiyo huwezi kusema ahusika au mwanamke hahusiki kwa sababu Mtume hajasema kitu, si hajauliza ndio maana. Kwa hiyo kwa dhahiri ni kwamba naye pia ahusika mpaka ije nafsi ya kumtoa. Wallahu a'lam. Lakini kauli ya pili ina nguvu zaidi kwamba husiki, nayo pia ina nguvu zaidi kuliko ile ya kwanza, lakini ihtiyat ni kumhusisha mwanamke mpaka ije dalili kwamba husiki. Nukta nyingine ambayo nilitaja, kuna nukta nilitaja mwanzo kabisa, Hiyo itakuja hiyo. Haya, mtu amefungua Kwa kufanya jimaa katika mchana wa Ramadhani, kisha baada ya muda kidogo akapata safari au akapata udhuru wowote wa kisheria unaomruhusu afungue. Wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya mambo mawili, juu ya kauli mbili kuhusiana na mtu huyu. Kila kadhia utakayoitaja katika kadhaa hizi nyingi zina ikhtilafu, masaili ya furu. Baadhi ya wanawachuoni wa Kihanafia na ni kauli katika kauli moja katika kauli za Imam Shafi rahmatullahi alayhi kwamba basi itakuwa na kafara nayo imeondoka, ishaondoka maadamu baada ya pale alipata udhuru wa kisheria wa kumfanya afungue. Kwa mfano kama alipata maradhi ghafla baada ya jambo lile, baada ya jimaa, au akapatwa na wazimu na mengineyo, basi. Na kama mwanamke mathalan baada ya pale akapatwa na hedhi au nifasi, ataambiwa kwamba basi hamna kafara tena. Lakini kauli ya pili ambayo ndio kauli yenye nguvu, hilo halitaanguka, itabaki pale pale maadamu alifanya mahdhura hii, makatazo haya na jambo hili lilokataza amelifanya akiwa hana udhuru, hata kama udhuru utakuja kutokea baadaye na ruksa nyingine itatokea baadaye, hilo halitadhuru kitu, lakini tutaangalia pale mwanzo alipofanya, alifanya katika hali gani. Na hii ni kauli ambayo imetiliwa nguvu, ni kauli ya jumhur ulama, na imetiliwa nguvu na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Tayib, je, mtu akiwa hajui kama nilivyosema, amefanya hivyo lakini hajui kwamba kufanya jimaa katika mchana wa Ramadhani kunawajibisha kafara. Mimi sijui, mtu anatoa udhuru, mimi sikujua bwana, mimi sikujua kama kuna kafara. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema idha waqi'a as-sa'imu fi nahari ramadhana wa qala jahiltu tahrimahu fa in kana mimman yakhfa alayhi liqurbi islamihi wa nahwihi fala kaffara wa illa wajabat ولو قال علمت تحريمه وجهلت وجوب الكفارة لزمته الكفارة بلا خلاف. Haya ni maneno ya Imam Nawawi na ndio maneno ya sawa sawa. Anasema mtu atakapofanya jimai, mtu aliyefunga atakapofanya jimai katika mchana wa Ramadhani, idha watia as-saimu, atakapofanya jimai aliyefunga fi nahari Ramadhana, katika mchana wa Ramadhani, waqala, na akasema jahiltu tahrimahu, mimi sikujua uharamu wake, fa in kana mimman yakhfa alayhi liqurbi islami, ikiwa akiwa ni katika wale ambao linajificha juu yake jambo hilo kwa sababu ya ukaribu wa kusilimu kwake, yani tangu amesilimu ana siku ya pili leo mathalan, au muda mfupi tu amesilimu, kuna mambo mengi katika Uislamu hayajui. Moja katika hayo ni hili, kwa sababu ya ukaribu wa kusilimu kwake, wa nahwihi, na mfano wake, fala kafarata, hakuna kafara alayhi, hakuna kafara juu yake. Huyo ana udhuru, ana udhuru. Au kama aliposema wanahwihi na mfano wake, ni mtu Muislamu amesilimu, lakini huko alikokulia ni mazingira ya maporini, yuko mbali kabisa na mambo ya ilmu, hawezi kuuliza, yuko mbali kabisa na dini, hakuna wa kumuuliza dini wala kumfundisha dini. Amepewa udhuru huyu, amekulia katika mazingira hayo. Na kinyume cha hivyo, kama si mgeni katika Uislamu na pia amekulia katika mazingira ambayo aweza kuuliza, wajabat, itapasa kafara juu yake. Lakini mathalan akisema mimi najua kwamba ni haramu, alimtu tahrimahu, najua uharamu wake kwamba mtu kufanya jimai katika mchana wa Ramadhani ni haramu, hilo nalijua, lakini wajahiltu wujuba alkafara, sikujua mimi ule wajibu wa kafara. Unafahamu? Sikujua mimi wajibu wa kafara. Lazimatuhu alkafara, kafara itamlazimu bila khilaf. Kama mtu afana Allahu wa iyyakum ameingia katika zina, akasema mimi nilikuwa sijui, najua kwamba ni haramu, lakini sijui kwamba mzinifu alioa apigwa mawe, nilikuwa sijui. Ataambiwa basi umesamehewa? La. Kama vile ilivyo katika sheria hizi za kilimwengu, kutokujua adhabu ya kosa, kwamba mimi sijui kwamba mtu akifanya hivi afungwa, nilikuwa sijui.
Hakumuondoshea adhabu. Ala, kumbe kufanya kosa hili kufungwa ni miaka 30. Bwana hakimu ilikuwa sijui bwana jambo hili, kama mtu afungwa miaka 30, najua miezi 6 tu hivi mathalan. Hakufanyi kwamba aondoshewe adhabu au kwamba hana makosa, makosa anayo. Umefahamu eh? Swali lingine ambalo lilikuwa tumelitaja ni mtu alifungua kwa jambo jingine, kwa kula, amefungua kwa kunywa, amekunywa kwa makusudi, alafu baada ya kufungua hivyo akafanya kosa jingine, sasa ndio akaenda kukutana na ahli yake katika mchana wa Ramadhani. Je, maadamu kashafungua kabla, ataambiwa basi wewe kwa sababu ulishafungua pale, hii haina neno, au atalipa kafara? Pamoja na kulipa siku ile atatoa kafara. Kuna masala, kuna kauli mbili katika masala haya. Moja katika hayo kauli hizo ni uwajibu wa kafara, na ndio kauli ya wengi katika wanawachuoni kama vile Imam Malik na Ahmad na Abu Hanifa. Kauli ya pili kwamba hatapasa kafara, naye ni madhhabu ya Imam Shafi rahmatullahi alayhim, kwa sababu wanasema tayari saumu yake ilishaharibika, tayari saumu ishaharibika, kwa hiyo hayuko tena kwenye saumu, na yeye hakuharibu saumu yake kwa jimaa. Na kauli hii imetiliwa nguvu sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ametilia nguvu kauli ya kwanza na akaitetea sana, na kauli ya pili lakini ndio iliyopewa nguvu, kwamba muallif ameipa kauli hii kauli nguvu, kauli hii ametia nguvu kwa sababu ya hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu ta'ala anhu, kwa sababu yule msemaji alisema waqa'tu ala imraati wa ana sa'im, mimi nimemwingilia mke wangu na hali ya kuwa mimi nimefunga, kuonyesha na hali ya kuwa amefunga. Kwa hiyo kama alikuwa hakufunga kuna hukumu nyingine, wallahu a'lam, lakini kulipa kafara ni aula kwake yeye. Na Sheikhul Islam ametilia nguvu kauli hiyo kama ilivyokuja katika Majmuu al-Fatawa. Masala ya raqaba, kuacha huru mtumwa, nadhani pia tunatoa fursa kwa waulizaji baadaye tutakapokuuliza masala. Je, lazima awe mu'min kama vile ilivyokuwa katika sehemu nyingine katika dhihari na nyinginezo, lazima awe salim min al-uyub na mengineyo. Akiamua mtu kufunga miezi miwili mfululizo, je, miezi miwili hii yazingatiwa idadi au inazingatiwa muandamo? Kwa maana atafunga siku 60 au atakachoangalia yeye ni mwezi muandamo. Pengine mwezi huu umeandama na 29 na unaokuja 29 vile vile, atakuwa anafunga siku ngapi? 58 mathalan. Kwa hiyo kinachozingatiwa ni mwezi muandamo au ni siku 60? Kauli ambayo iko wazi tu ni kwamba atafunga miezi miwili, itakuwa kwa kuzingatia muandamo. Lakini akifunga siku 60 sawa, lakini akifunga kwa kuzingatia muandamo ndivyo inavyotakiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema shaharaini, na shaharaini, shahri sio lazima ni siku 30. Kwa hiyo atazingatia mwezi muandamo. Ama kulisha maskini ni 60 miskina, maskini 60. Na ikiwa mathalan atafunga alafu ikatokea akakatisha siku moja, kama bila ya udhuru itachanguka ile, lakini kama ni kwa udhuru itakuwaje? Kama ni kwa udhuru atasamehewa, ataendelea, pamoja na kwamba wanawachuoni wamekhtalifiana kidogo katika hilo, lakini sawa sawa, kama ikiwa ni kwa udhuru basi atakata. Tayib, akiamua sasa kama ikiwa imeangukia kwenye kuwalisha maskini 60, itatosheleza kumlisha maskini mmoja mara 60 au maskini 10 mara 6 au maskini 6 mara 10? Sasa zitakuwa 60 zimetimia, eh? Maskini mmoja 60, maskini mmoja kabisa 60 mara 60, mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka 60 zikafika, kwa sababu ya kafara hii. Itatosheleza au lazima wawe maskini 60, 1, 2 mpaka 60?
Au itatosheleza kwa maskini 10 akawalisha mara 6, au kinyume chake maskini 6 mara 10 itatosheleza? Kauli ya kwanza ni kwamba itatosheleza hata kama ikiwa ni maskini mmoja akalisha mara 60, na hizo mara nyingine tulizozitaja, hiyo itakuwa imetosheleza. Lakini kauli ya pili ni kauli ya Abu Hanifa ya kwanza. Ya pili wanasema la, ni lazima wawe maskini 60. Hii ni kauli ya jumhuri ulama, lazima idadi yao wawe 60, moja mpaka 60. Na hii kauli ya jumhur, lakini Ibn Hazm ameitetea sana na akaitia nguvu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza, hal tastati'u an tut'ima 60 miskina, je, utaweza kuwalisha maskini 60? Kwa hiyo akataja idadi pale, maskini 60. Je, ile ya kulisha kwa sababu ya kufungua mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya udhuri, pengine kwa sababu ya utu uzima, kila siku atalisha maskini, ile ingiana hii, ile iko tofauti. Unaweza kumlisha maskini huyo huyo mmoja kila siku ukamlisha. Lakini hili pia ni jambo lina wasaa, isipokuwa wanawachuoni baadhi yao wamesimamia hapo kutokana na nafsi. Sasa ili kujitoa katika shaka, ni mtu vizuri akasimama kwenye nafsi, kwenye andiko. Sasa basi nitawalisha maskini 60, maskini 60 wapatikana kiasi cha kuwalisha. Kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema utamlisha kibaba kimoja kwa kila miskini mmoja, kibaba mudu. Wengine wasema pishi, lakini wengine wasema kile kitakachomtosheleza maskini, utamlisha maskini kitakachomtosheleza. Na hili ndilo ambalo lina nguvu zaidi, chakula ambacho kinaliwa katika mji ambacho watu hula ghaliban katika wakati huo. Umefahamika eh? Je, itafaa katika hao kwa kumlisha mtoto mdogo? Ikawa wewe umedhamini chakula cha mtoto mdogo. Baadhi ya wanawachuoni wanasema itatosheleza, lakini atampa walii wake, mlezi wake. Abu Hanifa anasema itatosheleza mpaka awe mtu rajul, yani wasema mimi nampa huyu mtoto mdogo huyu, lakini wampa yule walii wake, bwana, hiki chakula cha maskini kwa ajili ya huyu mtoto. Lam yatam, hajafikia umri wa kula. Taibu, swala jingine ambalo linafuatia, je, katika masala ya kuwalisha maskini kuna lazimika kufuatana atatabu? Jawabu ni kwamba hakulazimiki kufuatana katika kulisha maskini. Tatabu iko kwenye kufunga, kufululiza kwenye kufunga, lakini leo ukalisha maskini watano, baada ya siku mbili tatu kalisha wengine watano, hivyo hivyo mpaka watimie 60. Hakuna ulazima wa mfululizo kwamba wafululize wote waishe. Wallahu ta'ala a'lam.